Leo tunakwenda kuchora. Tuna watu wengi hapa ambao wana vipaji mbalimbali, lakini leo tumewakutanisha pamoja wajaribu kuchora. Hatujui kati yao ni nani anajua kuchora, ni nani hajui. Tutaona mwishoni mwa video hii ni nani atachora vizuri. Wanaruhusiwa kuchora mchoro wa namna yoyote, aina yoyote, kama ni mtu, mti au penseli, chochote wanaweza wakachora. Angalia mpaka mwisho kuona ni nani atatoka na mchoro mzuri kuliko wengine wote. Na kura zitapigwa kwa design hii. Utakomenti ni nani unaona kwamba yeye amefanya vizuri. Huyu ni namba 1, yule ni namba 2 na huyu ni namba 3. Wataandika namba zao kwenye karatasi za michoro yao. Kwa hiyo wewe utapiga kura ni nani unaona amechora vizuri. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho kufanya jambo hilo. Wana dakika 5 tu za kuonyesha vipaji vyao au majaribio yao au ujuzi wao. Angalia mpaka mwisho kuona. Kwa sasa nawagawia karatasi ambazo zitawasaidia kuchora. Wewe unacholea nyeupe au hii ambayo ina rangi?
Nyeupe.
Nyeupe. Hii ambayo ina rangi utatumia kugandamizia. Wewe nyeupe au yenye rangi?
Colored.
Basi nyeupe utaitumia chini yake, na unaruhusiwa kubadilisha rangi utakapoona mchoro wako ukaipoa. Na hii vivyo hivyo. Nani hana penseli? Wote mnazo penseli?
Yeah.
Yes.
Wewe unayo? Iko wapi? Vizuri. Sasa tunakwenda kuchora ndani ya dakika 5. Wewe unaonaje? Unaweza ukachora ukamshinda huyu?
Ngoja tuone, sijui kama naweza.
Na wewe unaonaje?
Shindano hili linaonekana itakuwa ni kali maana kuna watu niokaa nao. Ila nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza.
Sawa sawa. Na wewe unaonaje? Utaweza kufanya chochote?
Ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu kwenye kuchora.
Akinisaidia mipango yangu ikikaa salama.
Basi vizuri, tunakwenda kuangalia ni nani atakayechora vizuri na ni nani atakayesubiri nyuma. Na wewe ndio utakayeamua kwa kukomenti ya namba ya mtu atakayechora vizuri. Kwa hiyo naomba kila mmoja aandike namba kwenye karatasi yake, baadaye wakati tunaasesi michoro itakuwa live. Messi. Watu wote wako bize na michoro. Wengine wanatafakari. Tunazo dakika 5, tutajua ni nani anachora vizuri na ni nani la. Huyu ni namba 1, bado yuko katika tafakari. Namba 2 ameanza kuchora na namba 3 yuko mbioni kumaliza. Huyu ni namba 3 ambaye anaonyesha kipaji chake wazi kabisa. Na huyu ni namba 2, yeye pia anaonyesha kipaji chake katika namna yenye uwazi na tamanio kubwa. Na huyu ni namba 1, yeye yuko bize pia katika uchoraji. Tutaona kipaji chake kikoje katika nyakati za mwisho wa video hii. Watu wote wako bize na kila mmoja anategemea kufanya vizuri na atafanya vizuri. Mwisho wa video hii utakapogundua ni nani aliyeshinda kwa kuchora kitu kizuri zaidi, atapigiwa kura kwa komenti zako. Utakacho komenti hapo, utakomenti kwamba ameshinda namba 1 au namba 2 au namba 3. Atakayeonekana amepata komenti nyingi za kushinda, namba yake imetokea mara nyingi zaidi, huyo atakuwa amejishindia shilingi 10,000. Zoezi hili la kupiga kura litadumu kwa siku 3, lakini baada ya mwezi mmoja pia tutahesabu tena kura zingine, naye atakayeshinda baada ya mwezi mmoja ataongezewa tena pesa nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuhesabu.
Tutatoa updates za aliyeshinda na namna ambavyo tulimpatia zawadi ya shilingi 10,000 kwenye video zinazofuata. Unachotakiwa kufanya wewe ni kucomment tu namba ya aliyeshinda. Hauruhusiwi kuficha mchoro wako wakati wa kuchora. Uweke mambo yawe wazi tu ili watu waendelee kuona maendeleo yako, wajue kwa namna gani wataweza kukupigia kura hapo mbeleni. Naona namba tatu anachora kwa ufanisi mkubwa, namba 2 anabaki anashangaa tu, namba 3 akitenda miujiza.
Eti.
Namba 1 naye yuko busy sana, yeye alisema hii ni mipango ya Mungu. Tulisema una uwezo wa kuchora chochote, haufungwi uchore nini. Una uwezo wa kuchora chochote, hata ukitaka kuchora moja au mstari unaruhusiwa. Cha msingi tu uhakikishe unashinda kwa mchoro wako. Tumebakiwa na dakika moja ya kumaliza michoro yetu na kuisubmit, ambapo tutaiacha mezani ikiwa wazi, ikiwa na namba zake ziko wazi. Tutakuwa tunaiacha hapo kwa ajili ya kamera kuionyesha vizuri kwa mpiga kura wako, ili ujue ni kwa namna gani utapata zawadi yako. Labda kabla hatujamaliza video hii rasmi na kuonyesha ni michoro yao wote, nikukumbushe tu kwamba hii ni Ovid TV. Hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kengele. Kesho tutatuma updates za michoro, kesho kutwa tutakuwa tuna video nyingine mpya. Tunaposti video zetu kila siku, kila siku, kila siku. Usikose video ya kesho. Video ya kesho itakuwa nzuri sana kuliko ya leo. Kwa nini ukose? Kwa hivyo ninakualika usikose kabisa video hiyo, na siku moja tutafika sehemu ulipo wewe. Comment pia sehemu ulipo, unataka tuje tufanye video pamoja na wewe wapi, tutakuja tutafanya video pamoja na wewe, na kama ni shindano lenye malipo utalipwa pesa yako utakapokuwa umeshinda. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kengele ili usipitwe na chochote. Zaidi ya hayo, ukilike video utakuwa umetisha sana, ukishare yani umecare. Yani si unajua sharing is caring. Unakuwa umewakea wenzio nao umewapatia piece of content tamu zaidi kama hii hapa. Natamani kueleza ya kwamba muda umeisha na sasa nawaongezea sekunde 30 za kumaliza kazi yenu. Kama hujamaliza mchoro wako umalizie kwa sekunde hizo 30. Muda unatuita na sasa kila mmoja aandike namba yake vizuri, namba ya karatasi lake, aiweke karatasi lake hapo, kisha akae chini wakati tunakwenda kumaliza kabisa mchoro huu. Kameramani ataonyesha kila mchoro vizuri na kwa ufanisi mkubwa na namba ionekane. Huo ni mchoro wa namba 1. Utatueleza unauonaje na je, unapendekeza yeye ashinde au la. Twende kwenye mchoro namba 2. Huo ni mchoro namba 2. Ameamua kuugeuza, amechora mchoro wake huo. Utampigia kura kama unapendekeza yeye ajishindie kitita cha shilingi 10,000. Na huu ni mchoro namba 3. Utatueleza kama unaona mchoro huu namba 3 ndio ulioshinda, basi uta comment kwenye section comment below, kwenye comment section below utuambie ni nani unaona ameshinda. Namba 3 amechora huo mchoro, unauonaje?
Wewe tafakari yako ni ipi? Michoro hiyo hapo. Comment basi tujue ni nani aliyeshinda. Ndani ya siku 3 tutakuwa tumepata mshindi kwa comment 100. Kama comment 100 zitakuwa hazijafika, OVTV italia. Hakikisha una comment please, comment tujue ni nani mshindi aondoke na pesa yake. Baada ya mwezi mmoja pia tutalipa tena pesa kutokana na mshindi kwa comment zikiwa 1000 tutafurahi ili tumpatie tena mshindi wa siku hizo 30. Kwa sasa tunakwenda kuwajua wale walioshiriki katika shindano hili. Namba 1 unaitwa nani?
Naitwa Lucas.
Lucas nani?
Lucas Juma.
Haleluya. Haya, namba 2.
Oh, ninaitwa Nesford.
Nesford.
Yeah.
Nesford nani?
Nesford Nyakunga.
Makofi. Haya, namba 3.
Naitwa Joanita Francis,
Makofi.
maarufu kama Mama Messi.
Mama Messi. Vizuri. Onyesha na mchoro wake pia. Hii ni namba 3. Kwa hiyo jamani, tunawashukuru sana. Hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kengele usipitwe chochote. Mnasemaje jamani kabla hatujafunga video hii?
Sasa michoro imependeza sana.
Asisahau kusubscribe
Michoro. Oh, lakini unamwachia nini ujumbe mtazamaji?
Mtazamaji cha kufanya endelee kutazama Ovic TV.
Ovic TV. Aha, namba 2 wewe unamwachia nini mtazamaji?
kwa kupata video nyingi bora na safi kama hizi. Usisahau kusubscribe kwenye button nyekundu hapo chini.
Aha, na namba 3. Unaonaje na unazungumzaje mwisho wa video hii?
Washare, watazamaji wa share.
Asante sana. Kwa sasa tunawatakia kila laheri. Karibuni tena wakati mwingine. Bye.